Naomba niseme na vijana ambao tulitangulia kuja mjini, lakini katika hali ya kutangulia tukajikuta tumewazibia riziki wadogo zetu waliopo vijijini, na wao pia walikuwa na shauku kubwa sana ya kuingia mjini, lakini sisi ambao tulitangulia tukajikuta tumeziba riziki zao za kuja mjini. Naomba nisikilize kwa umakini, tumezibaje riziki ya wadogo zetu wameshindwa kuja mjini? Na kama ni miongoni mwa watu ambao walifanya vitu hivi, basi elewa ulikuwa chanzo cha kumfanya mdogo wako asije mjini. Zamani matajiri wa mjini walikuwa wanawaamini sana vijana wa vijijini. Hawakuamini vijana wa mjini, ila waliamini vijana wa vijijini. Yaani huyu tajiri aliamini kijana wa kijijini akija nyumbani kwake, kwanza atakuwa na heshima, lakini pia atafanya kazi kwa sababu amekuja kufanya kazi. Kwa hiyo alikuwa anaamini sana huyu tajiri mtu wa kijijini, yaani alikuwa yupo tayari kutoa gharama zozote amfate kijijini, amlete mjini, na anamleta kuja kufungua geti tu. Yaani alikuwa naamini huyu kijana akikaa getini atafanya kazi vizuri. Kwani unafikiri huyo tajiri alishindwa kuchukua kijana wa mjini akampeleka getini kwake? Huo uwezo anao na huo mshahara wa kumlipa anao, na sio kwamba huyu wa kijijini ni mshamba sana kiasi ya kwamba atalipwa pesa kidogo. Hapana, ila tajiri alikuwa anaitumia hiyo fursa ya kijana wa kijijini, kwa sababu kijana wa kijijini amelelewa kwenye malezi ya heshima, ila huyu wa mjini ni changamoto. Sasa tulipokuja mjini, sisi ambao tumetoka kijijini, tukajisahau kwamba kuna wadogo zetu wanatakiwa waje. Tulipojisahau tukajifanya kwamba na sisi ni watu wa mjini, kumbe sisi ni wa vijijini. Tukaanza kudokoa vitu kwa mabosi zetu, kwa matajiri. Tulipodokoa hivi vitu vikamfanya tajiri asimwamini tena kijana wa kijijini. Kwa hiyo tajiri anasema sasa huyu kijana wa kijijini na huyu kijana wa mjini ni wale wale, nikimleta wa kijijini ananiibia, nikimleta wa mjini ananiibia. Kwa hiyo sisi vijana wa vijijini tukaziondoa zile baraka tulizokuwa tumepewa na Mungu. Watu wakatuthamini sana kwamba vijana wa vijijini wanauelewa mkubwa kuliko kijana wa mjini, lakini tukapoteza ile thamani tuliyokuwa nayo, tukaipoteza. Na ndio maana wadogo zetu waliopo kijijini hawaonekani kwamba wana uwezo wa kufanya kazi, kwamba wana uwezo wa kuishi kwenye nyumba ya tajiri fulani, hawaonekani. Ni kwa sababu sisi tuliotangulia tuliharibu. Kwa hiyo kitu ambacho kiliharibu ni kukosa uaminifu. Miongoni mwa kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa kijana mtafutaji, ni heri ukose nguo ila uwe na kitu kinachoitwa uaminifu.
ni kitu bora sana. Yaani wewe kijana ambaye unanisikiliza hapo, kama upo mjini, usiwaze nguo utapata wapi, usiwaze maisha sijui yatakuwaje, ila kama ukitengeneza mzizi wa uaminifu pale unapofanya kazi, I say huo mzizi utachanua, yani utasababisha upate matunda yaliyo mazuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimeingia Dar es Salaam ilikuwa 2021. Leo tupo 2026. Toka siku nilipoingia Dar, kazi nilipo, yani kutoka Mwanza nilipigiwa simu kuna kazi, nilipokuja mpaka leo niko pale pale. Yaani nilipofika kwenye ile ofisi mpaka leo niko pale pale ofisini. Lakini ukiuliza habari ya pale ofisini kabla sijaja, unaambiwa umepita vijana wengi sana, na wengine tulipomaliza miaka miwili, mwaka mmoja, wakasema da, wewe mvumilivu, wewe umekuja na nini? Ukiuliza, alitoka ameiba, alitoka amefanya kitu fulani, ametoka amefanya kitu fulani. Kumbe kosa sio la bosi, kosa ni la mfanyakazi, ameshindwa kuwa na uaminifu. Kwa hiyo ifike sehemu hata huyu tajiri tusimlaumu. Ifike sehemu tuchunguze kosa lipo kwa bosi au lipo kwa mfanyakazi. Kwa kuna wakati mfanyakazi anaharibu, lakini kwa sisi watu ambao tupo nje tunaona kwamba bosi kazingua. Mfanyakazi. Miaka sasa jiulize, haya tunaweza tukasema huo sawa ni mwaka ambao niliingia, tuweke pembeni 22, 23, 24, 25, 26, maanake miaka 5 nipo sehemu moja nafanya kazi, lakini pale ninapofanya kazi leo naweza nikasema miongoni mwa mafanikio niliyoyapata kwenye maisha yangu ni pale. Yaani leo nikikuletea habari ya mafanikio niliyoyapata ni pale. Nimepata mafanikio mengi kwa kutunza uaminifu, kwa kutunza kila ambacho Mungu amenipa. Uaminifu tu. Na hii ni kitu ambayo ukiwa nayo inakutengenezea baraka. Kijana ambaye unatafuta upo mjini, tengeneza uaminifu. Leo unaponisikia ninatangaza Injili, ninaimba, ni uaminifu. Sijui nina biashara ya sabuni, sijui kampuni la matu, vyote hivyo ni uaminifu. Na vitu vyote hivyo vinatengenezeka pale ulipotengeneza mzizi wa uaminifu. Kwa hiyo tuliposhindwa kutengeneza mzizi wa uaminifu kwa mabosi zetu, mabosi wakawachukia wadogo zetu, wakasema na wale ni kama wa mjini. Kwa hiyo wewe ambaye ulitangulia kuja Dar afu kalikoroga, umeharibu mdogo wako asiingie Dar. Kwa mtu wa kijijini, kila mtu anatamani kuingia Dar. Yaani mtu ambaye yupo mapolini kule anatamani aje aione Dar jinsi ilivyo. Leo Benjamin Mahega anapoenda location kushuti wimbo fulani, anaonyesha mazingira mazuri ambayo wakati mwingine kwenye video tunayalipia hayo mazingira, hizo location tunazilipia. Lakini huyo mtu atakayeona kule kijijini anaona kwamba akumbe Dar yote iko hivi, iko vile vile, yaani alichoiona kwenye TV ndo anajua iko vile vile, kwa anatamani kuja kuona hiyo Dar aliyoiona kwenye TV. Kwa hiyo tukajikuta tumewazibia riziki wadogo zetu waliopo vijijini, wakashindwa kuja Dar kwa sisi kwa kutokuwa na uaminifu. Kwa hiyo nini ambacho kimenifanya nizungumze hivi ni kwamba tujitahidi tuwe na uaminifu.
Tulipoteza nuru ya kijijini, tukaingiza giza. Sasa tujitahidi tuendelee kutunza uaminifu tuliokuwa nao watu wa kijijini. Sisi wengine hapa Dar tunapita tu, yaani wengine sisi tupo tu hapa, lakini tuelewe tunapita. Sisi kwetu ni kanda ya ziwa huko, takiwa tuende huko Sengerema tukaishi huko, ndio kwetu. Kwa hiyo hatuwezi tukaichafua taswira ya kule, kwa sababu hapana, huku wapo au huku, sisi lazima tuende kwetu. Kwa hiyo hatuwezi tukawazibia riziki wadogo zetu. Leo Benjamin Mahega anapozeeka, utatoka kwa bosi, utajitafuta hata kimaisha yako tu, yani hata kabla hujazeeka unaamua tu upumzike kazi. Haya, mdogo wako sasa lazima umpigie, njoo ufanye kazi. Mimi nabadilisha, labda nataka nianzishe maisha mengine. Sasa kama umeshalikoroga, umeshaliharibu, utamuita nani na bosi nani atakayemkubalia? Kwa hiyo tujitahidi tutunze uaminifu. Kwenye kitabu kile cha Wagalatia 5:25, tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, uaminifu, ipo pale mwishoni kabisa, uaminifu. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Tito 2 mstari wa 10 kuna neno uaminifu. Kwa tujitahidi kutunza uaminifu ambao watu wa vijijini tulikuwa nao, hasa kabisa Wasukuma, miongoni mwa kabila lililokuwa linaheshimika kwa kuwa na uaminifu ni sisi Wasukuma. Hivyo sisi ambao Wasukuma tumetangulia kuja Dar, tusije tukawaharibia wenzetu ambao wapo kule kijijini wakashindwa kuja Dar. Na hasa jinsi ambavyo sisi tunafahamika Wasukuma ni washamba sana. Sawa, acha tutunze huo ushamba wetu, lakini tuhakikishe kila Msukuma aliyoko kule kijijini anaingia Dar, aje aione Dar. Msemaji wako ni mwenyekiti Benjamin Mahega.